Afande ni Deeno na tuko area za Motomoto imara daima, na kama kawaida dili na kwangu kuna raia, dili na kwangu kuna wananchi, dili na kwangu kuna mayuti, nijue shida ni gani ndo niweze kueleza, si ndio? Ndo tuweze ku air the problems. Na leo tuko na mzae amekuwa akishughulikia wananchi kwa kuwapatia vegetables miaka kadhaa sana. Ni aje babayo?
Salama sana ndugu.
Wanakuchanga nani?
Mimi naitwa Bernard Motari.
Eh?
Kawaida mimi ni mkaaji wa Motomoto na kazi yangu kawaida ni ya kukata mboga hapa hivi vile mnaona na ndizi na kitunguu pale, arabu kadhalika na kupika mandazi.
Ni mandazi.
Mimi kitu ya kwanza kijiji kama hapa Motomoto, kusema ukweli vijana tuseme wanapitia challenge kubwa sana. Kitu ya kwanza katika Kenya tuko na uhaba wa kazi, lakini ningeomba kwa sababu serikali iko kama hapa vile tunaongea hivi tayari tuko na serikali, kwa sababu tukiwa na mmoja wa bisaa hiyo ni serikali tayari. Ningependa kuambia ule serikali ambaye iko karibu na mimi apate kupeleka ujumbe kwa wale ambaye wanahusika na youths, wajaribu vile wawezavyo wapate kucreate kazi kwa vijana, juu kazi kama kazi mtaani ni kitu ya kwanza inasaidia zaidi. Kwa sababu hakuna vile utapata vijana wakiwa wanahangaika kama kazi mtaani iko. Juu kijana ataamka asubuhi akijua kuna mahali penye ataenda apate mkate wa kila siku.
Kweli kweli.
Lakini kama kijana ataamuka asubuhi hakuna mahali penye ataenda, aanze kuzunguka kijiji, hiyo ni kumaanisha ataingia kwa grupu mbaya, ndio tena apatane na afisa apate kuanguswa. Hiyo itakuwa kwa furaha kwa mzazi. Lakini kama kijana angetoka kwa nyumba yao moja kwa moja apate mahali kama hapa hivi kijiji, mahali penye tuko, apate kusafisha mtaro kama ilivyosafishwa, na hata tutaweza waonyesha vile mtaro imeng'ara, kumaanisha hii ni kazi mzuri zaidi imefanywa na youth. Lakini sidhani kama itakuwa ni jambo la busara kama vijana watafanya kazi at the end of the day wapate hakuna kitu wanaenda naye kwa nyumba.
Kweli.
Kwa hivyo yule ambaye ameleta hii mpango ya kusafisha kijiji sana sana angalie kiundani zaidi, apate kusaidia vijana yetu wapate kupata kakitu wa kwenda naye kwa nyumba. Kama ingewezekana iwe akifanya kama ni mwezi ikiisha, wapate kitu, at least kitu ambaye tuseme kama vijana wote wanafanya, sio wote ambaye tunasema ati wanategemea wazazi. Kuna wengine wanajitegemea. Sasa baada ya kufanya kazi at least angepata hiyo pesa ataweza angalia familia yake. Kwa hivyo hii ndio kitu kubwa ningeomba kwa serikali kama ingewezekana.
Mimi kama Afande Deeno nimekuwa kwa line ya kwanza ku make sure that mtaa kwetu imekuwa safi. Na wewe hata unatuchangianga unatuanga 50 100 50 100, na bado hatujaona response from the authorities wakuletea lori, wakuletea gumboots ni nini, watu kama Sakaja, kuna MP, kuna MCA. Unaweza uongelesha aje baba yao?
Sasa unajua kuna kitu moja, watu kama wanasiasa wakikuja wanakuja na ajenda mzuri, wanakuja na promise mingi sana zinajaa kwa meza. Unajua kitu ya kwanza tusisimame tukilaumu rais. Kitu ya kwanza, unajua rais ni mkubwa, na rais akiwa mkubwa, yeye kuna wale wadogo wake. Wadogo wake ndio wanafaa kupeleka ripoti kwake, kama Sakaja ndiye anafaa kuenda kwa rais, amwambie rais mahali penye naongoza. Tuseme for example, siwezi kusema sehemu zile nyingine, niseme kama Embakasi South. Ukiangalia mtaa enyewe mitaro ni chafu. Hii mitaro ikiwa chafu, zile pesa zimetolewa. Akienda kwa rais atoe pesa. Sisi zinakuja moja kwa moja saidia vijana. Na hiyo si hata wasaidia ati anawasaidia bure. Anawasaidia hiyo pesa ili wapate kung'arisha mtaro, ataenda kutetei au vijana waende na kitu kwa nyumba. Kwa hivyo mimi maoni yangu ama malilio yangu kwa Sakaja, yeye ni mkubwa wa kaunti na yeye ako na nafasi kubwa ya kuweza kumuongeleza rais. Kwa hivyo yeye achukue hii nafasi apate kumuongeleza rais, amwambie mahali penye mtaa yangu mahali fulani nataka vijana wapate kusaidiwa na kazi mtaani. Kama ingekuwa ni uwezo hii mpigie rais moja kwa moja, asitumiwe ripoti na mwingine. Kazi mtaani irudi vile ilikuwa kitambo, sio ati ni vijana peke yake wanasaidika. Hii inasaidia hata mimi mzee, kwa sababu nikipata kama mzee jambo nimefanya kazi, watoto wangu watakula na kila mtu atakula.
Kweli. Kijana kwa kazi.
Tuseme for example vijana kama hao vijana wanafanya hapa hivi, wakifanya kazi kwa wananunua ndizi, wakifanya kazi kwa promote kwa mandazi. Sasa si hivyo nimepata pesa. Sasa ni kazi gani basi tutataka? For example kama saa hii mnasema mna create kazi kwa nchi za wenyewe, wenyewe watawaona namna gani kama hapa Kenya mwezi mkatengeneza kazi kama hii ya mtaa?
Kweli ni kweli.
Kwa sababu hata wale watu ambao wametolewa hapa Kenya wameenda kufanya kazi labda Saudi Arabia, wanaenda kusafisha mtaro ndio alipwe.
Kwa hivyo tukue hata hapa Kenya kusafisha mtaro tayari ni pesa. Hiyo pesa ndio tunataka vijana wakisafisha mtaro walipwe, hata sisi tukue matajiri. Kwa sababu hata nchi, hakuna nchi vile itaendelea, hakuna nchi vile tang'ara kama hatuja saidia vijana wetu.
Kuna mzee rika yako ama tu ako na familia amekuwa akihangaika na mihadarati pale, sana sana pombe, sigara na chang'aa, akisema hakuna kazi, na wewe umejitolea miaka yenye nimekujua umekuwa ukikatakata mboga, unaweza muadvise aje?
Mimi kuna kitu ambaye naona kama watu wengine ni kama hawataki kufanya kazi. Ile chakula mtu anataka awekewe kwa meza, mara mingi ndio inafanya watu wengi wanaumia. Msee kama mimi sitakaa nilale kwa nyumba niachie mama majukumu. Unajua wakati umeoa, wakati umechukua familia, majukumu ni yako. Mama wakati mwingine mama anapokea ile kile kimekuja kwa nyumba. Lakini kama wewe kama mzee hautatoka uende utafute, una expect mama atatoa pesa wapi ama atatoa chakula wapi ya kulisha familia? Kwa hivyo kama kuna mzee yeyote yule ataamkia pombe asubuhi, alafu akuje nyumbani jioni kuitisha chakula ama nyama, na hii nyama haukununua, sidhani kama itakuwa jambo la busara.
Mambo itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya. Sasa utaitisha nyama aje nyama hukununua, ama utaitisha aje ugali yenye wewe mwenyewe hujaleta kwa nyumba? Kwa sababu utaitisha ile kitu ambayo umenunua wenyewe. Kama umenunua tuseme kwa sababu umetuma kwa sababu mama kwa tuka alete unga, si utasema upikiwe unga yenye umenunua, lakini utaitisha aje unga ambayo hujaleta? Uliamka asubuhi ukaenda kwa pombe the whole day, alafu ukuje kwa nyumba jioni ati nipatie ugali ya nani? Nani atakupatia ugali? Kwa hivyo hiyo sio kitu ambaye mtu kama mwanaume unaweza kuwa unajivunia. Haya, tuseme for example saa hii unapata watu wengine wataitwa kwa mkutano, like kama huyu soja ambaye tuko naye hapa hivi. Wakati ulikuwa una graduate, kuna watu walikupigia makofi, lakini mwenye alikupiga makofi kumtazama vizuri, utapata hana familia ama ana familia kwa sababu ya kutumia mihadarati.
Kweli.
Lakini hii mihadarati, na wakati mwingine naweza omba Mheshimiwa Rais, mihadarati ni kitu moja ambaye kinaumiza familia kama ingewezekana, kwa sababu wote wale ambao wamechaguliwa saa hii tuko na deputy president mwenye ako hapo, wote sio watu ambao wanakunywa pombe, ni watu wa Mungu.
Sana.
Kama nyinyi ni watu wa Mungu vile tunachua na hata vile tunaona mazungumzo yenu, si basi mkuje mtafute njia vile mtaweza poteza pombe ambayo vijana wanahangaisha vijana. Na hata kawaida mtu akiwa anakunywa pombe anajisahau, hata anasahau familia. Kwa hivyo sio mzuri kuona familia ikiwa na baba na mama lakini watoto hawasomi. Eh?
Asante sana, asante sana. Tumekuwa na mzae wetu hapo, mzae kutoka Moto Moto. Nimesikia venye amekwambia sikio la dawa lisikie, kama sitaki kusikia litatolewa.